Ndio maana nimesema wewe umepata fursa ya kutoa ushauri, kuwa mshauri wa waimbaji. Cha kwanza ambacho utakwenda kukishughulikia ni kipi?
Cha kwanza ambacho napenda kukishughulikia kwanza ni hicho ambacho nimesema, ni kupunguza vinanda, lakini pia kupunguza yani kutunga kaswida ambazo zina ujumbe kwa jamii, ambazo zitaleta elimu na faida kwa jamii. Kitu ambacho kinanifurahisha katika upande wa kaswida ni jinsi ya vimbwanga ambavyo wanavifanya wale ambao wanaimba kaswida. Na unaweza kukuta pengine mtu anaimba kaswida lakini maelezo ama ujumbe ambao uliomo katika kaswida ni tofauti na uhalisia wa picha ambayo inaonekana katika kaswida yenyewe. Kwa hivyo huwa nikikaa nafurahi sana kuona vile vimbwanga ambavyo vinafanywa. Bali nishai kufanya na wasomaji wa kasida wengi. Kuta sasa hivi kasida zinapigwa kama tarabu. Kwa hivyo kile ambacho nimekishauri kuna baadhi ya watu wamekitekeleza na kuna baadhi ya watu hawajakitekeleza mpaka leo. Lakini kaswida ambayo ama msanii ambaye ningepewa mamlaka mimi ya kumzuia asiimbe tena ni msanii mmoja anaitwa kaimba kaswida moja hivi anaipenda sana ndugu yangu Mustafa Ismail. Ni anaitwa sijui kama kitu kama Adam au ni kama sijui ni nani, jina nimelisahau, lakini Mustafa naifahamu sana. Ni kaswida ambayo naipiga hata kwenye Lala Unono, namsikia anaipiga sana. Kaswida ambayo imeimbwa kama mnasikia kama mchiriku mchiriku fulani hivi. Kaswida ambayo kwa kweli yani asiimbe tena,
Ungemzuia siimbe tena, afanye kazi gani sasa?
japo auze mahindi tu, ili mradi tu apate ule mwamko